So kuna jambo moja ambalo huku Uswahilini wanasemaga nini, chuma ulete. Kuna wengine wanasema huyu dada akaniwekea dawa, mke wangu nisamee, mume wangu mimi nilikuwa sijui, ghafla tu nimetokea niko Arusha hotelini. Umeona eh? Au ghafla tu nashangaa hizi ni nguvu za giza, kuna kitu kaniwekea, yani mimi sielewi. Alafu hapo hapo tena unaenda kwenye makanisa, sijui ndo na waganga kienyeji, anakuja anakwambia oh, kuna mchawi, kuna nguvu za giza, kuna nguvu za giza zimeingia, sijui nini.
Yani kuna
Kwa hiyo maana yake huyu wa chuma ulete, yani kwamba yeye hajafanya wote, anashangaa tu hela hazipo, si umeelewa? Yani alikuwa tu dukani mfano, ghafla chuma ulete, ghafla tu hela zimepotea, kuna uchawi, si ndio? Huyu mwingine ghafla tu, yani suruali yake chupi imevuliwa, imejivua yenyewe.
Hotelini kafikaje?
Ndio hivyo kwamba ndo huyu dada akaeka dawa.
Kuna dawa kaniwekea.
Kuna dawa kaniwekea, kuna kitu.
Alafu ukienda kanisani unaambiwa
Ukienda kanisani kweli kuna roho ameingia, kuna roho kaja nayo. Jamani, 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 jamani.
Jamani, unaendeleza hii inaingiliana na imani.
Inaingiliana na imani. Lakini hii sasa sio tu imani, hii ni imani na ujinga na upumbavu. Umeona?
Kwa sababu
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hakuna pepo au jini linaloweza kuingia benki likaiba. Si umeelewa? Hakuna pepo au jini linaingia, kwa sababu hawa watu hivyo vitu sio vyao. It's not technically hivyo, hawaweki hivyo. Hakuna pepo au jini linaweza kaingia benki likaiba. Si umeelewa?
Kwa nini uibiwe wewe?
Kama ingekuwa hivyo basi watu ambao wana mapepo na majini wangekuwa mamilionea. Ushawahi kumwona mwenye mapepo majini ambaye ni milionea? Hakuna. Umeona? Pili, hakuna pepo au jini ambayo inaweza likamuingia mwanaume eti kusema huyu mwanamke mzuri nenda naye. Sijui umenielewa? Hakuna kitu kama hicho. Hizo ni tamaa zako.
Za mtu binafsi.
Yaani hizo ni tamaa zako.
Za wizi, wa chuma ulete.
Za wizi, Wa chuma ulete, na kwenye mahusiano huo uzinzi na tamaa. Kwa sababu gani? Twende kwenye actual principle. Mungu, nilisema siku ile hapa. Nilisema siku ile sana. Mungu haingilii maamuzi yetu.
Ametupa
Shetani pia haingilii maamuzi yetu.
Wewe ndio
Naomba tusizane vizuri jana. Ninyi mnaenda makanisani mnadanganywa danganywa, mnaenda kwa wachawi mnadanganya, kuna pepo haingii kokote.
Wala Mungu hakuingilii.
Wala Mungu hakuingilii.
Amekupa uchaguzi.
Naomba nirudie tena. Pepo au jini haingii kokote. Umeelewa? Mungu haingilii kokote. Muamuzi ni wewe.
Unachagua
Si umeelewa? Unachagua upande upi? Na ndio maana hata ile dhambi ya kwanza ya uasi, Adam na Hawa, maamuzi bado yalikuwa ni ya Hawa na Adam. Yeye shetani alikuja tu akakaa akaongea. Kwa bado wewe unatakiwa ufanye nini? Ufanye maamuzi. Kwa hiyo kwanza kumsingizia, ndio maana hata ile Adam kwanza kusingizia ni yule nyoka, sijui ni yule Hawa. Huo ndio ujinga, irresponsibility. Sijui umeelewa? Ni kuna dawa gani kakuwekea? Dawa gani? Labda kama umekunywa Viagra mwenyewe alikuwekea hizo dawa. Hapo kuna dawa zingine umekunywa. Sijui umeelewa? Lakini issue ambayo nataka wanawake wanadanganywa sana. Of course na baadhi ya wanaume wanadanganywa sana. Oh, tena makanisani ndio wanazidi kabisa kuendeleza huu ujinga. Yaani mtu kachitiwa na mume wake au mke wake anamchiti, wao wanamwambia hilo ni pepo limeingia kwenye nyumba yenu. Hakuna pepo. Pepo ni mume wako au mke wako.
Sasa inakuwaje huyu mwanamke au mwanaume ambaye wanawake ndio wengi wanaenda huko makanisani wanaambiwa kuna pepo ameingia na anaamini. Yaani anakuja anakuambia kabisa Maombi,
ngoja nikwambie. wao si wanasema pepo. Hilo pepo linaonekana halionekani?
Lipi sasa analosema?
Wewe si anasema pepo limeingia nyumbani kwenu. Hilo linaonekana halionekani?
Linaonekana.
Okay, kwa hiyo ni pepo ni mtu?
Ni mtu. Ni mume wako.
Sio, umeelewa? Kwa sababu kuna pepo, kama kuna pepo, yani kwa mfano wewe umekaa na mke wako tu hivi. Sio, umeelewa? Ghafla kikatokea kitu ambacho hakuna, yani hamuoni, amfanye nini? Ndio unaweza kusema kwa hizi nguvu za giza nini? Sio, umeelewa? Lakini physically unamwona binadamu anafanya kitu fulani ambacho ameamua mwenyewe, amekifikiria, Alikiwaza.
ambacho ameamua mwenyewe, amekifikiria, kabla hajakitenda alikiwaza.
Ndio maana nasema hivi, watu wengi tunadanganyika sana, tunadanganywa na makanisani hawakielezei hichi kitu vizuri. Hakuna nguvu za giza zinazoweza kukufanya wewe ufanye kitu, kama vile Mungu hawezi kufanya kitu. Na ndio maana nilisema siku ile, shetani anakaa huku, Mungu anakaa huku, sisi tuko katikati.
Unachagua.
Sisi tunatakiwa tuchague. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hata ukikuta mtu ambaye amepagawa na mapepo, usifikiri yale mapepo yalimuingia bahati mbaya au yaliforce kuingia. Aliyaingiza mwenyewe kwa kuamua kuanza kufanya hivyo vitendo, kwenda kwenye himaya yake yao. Sorry, sijui umenielewa hapo? Kwa Kwa hiyo mwamuzi bado ni nani? Ndio maana nakataa, watu wengi wanahangaika, wanasema tunasumbuliwa na mapepo, wanaogopa waganga, sijui. Hakuna kitu kama, hakuna pepo litaweza kukusumbua wewe kama umekataa. Yaani hata wewe mwenyewe ukisema sijui kwa jina la Yesu namwamini Mungu, siamini kwenye nguvu zozote, hakuna pepo litakalokaa. Lakini kinachotokea hofu yetu, uoga wetu, alafu tunaanza kuingia kwenye hizo nguvu sasa kwa maamuzi, kwa sababu the minute tukishaanza kuingia kwenye himaya yao, ukaanza kutumia tunguli sijui nini nini, tayari unaanza kufanya nini? Kuwakaribishani, kama unaanza kufanya maagano. Ukishafanya maagano, manake wewe umeamua. Ni kama vile ukianza kuomba, kumuomba Mungu au ukianza kumkaribisha nani? Roho Mtakatifu, tayari unaanza kufanya nini? Maagano, manake unampa Mungu power ya kucontrol na ya ulinzi kwako. Kwa hiyo tuache kudanganyana. Wanawake wanadanganywa na wanaume wanadanganywa.
Inakuwaje mtu ambaye ana akili sana unamwamini sana yani, kwa sababu ni mtu ambaye ana akili, ni mtu ambaye unamwona kabisa kwamba yani sio mjinga, lakini inakuwaje kwenye hizi ishu za imani unamwona kabisa yani ni mjinga wa mwisho, anakwambia kuna pepo aliingia kwenye mahusiano yetu. Pepo anaingiaje kwenye mahusiano yenu kama wewe kweli ni mtu ambaye unauelewa?
Ngoja nikuulize swali moja. Umeongea vizuri, aliingia. Sikia, aliingia. Umesikia hilo neno?
Ndio, anakwambia aliingia.
Aliingia. Sasa akusema pepo alivunja nyumba, pepo aliondoa paa, aliingia. Kwa hiyo ili mtu aingie sema anatakiwa afanyeje?
Afunguliwe mlango.
Asante.
Kwa hiyo
Si umeelewa? Aliingia, maanake lazima alifunguliwa mlango au dirisha.
Alipewa access.
Kwa hiyo alomfungulia ni nani?
Ni huyo pepo.
Alomfungulia dirisha ni nani?
Ndio huyo mtu wako anaruhusu pepo amtumie.
Sijui umeelewa? Aliingia kwa sababu alipewa nafasi. Ndio maana nikasema hakuna pepo, hakuna jini inaweza kumwingia binadamu kama yeye mwenyewe hajaamua. Sisi ni watawala. Yaani sisi ni wakubwa kuliko hata malaika. Sijui umeelewa?
Na neno linavyosema.
Malaika wanatuhudumia sisi tukiwa kwenye mpango wa Mungu, kwenye alignment na Mungu, malaika wanatuhudumia sisi. Lakini usipokuwa utahudumiwa na hawa malaika wengine.
Wa shetani.
Lakini still maamuzi ya duniani na utawala tunao sisi. Sijui umenielewa?
Oh, unaamua kutawaliwa na upande gani?
Unaamua kutawaliwa na unaamua uende na upande gani?
Wa nuru, wa giza.
Wa nuru au wa giza. Ukianza kufanya vitu viovu unaanza kuwakaribisha. Before you know it unawafungulia milango. Tulizungumza hapa kuhusu pombe. Tukasema pombe inawaharibu binadamu. Sijui umenielewa? Lakini hawa hawataki kusema ni mbaya. Pombe ni spirits. Mtu anayekunywa pombe inamuhamisha kwenye utashi, kwenye maamuzi. Anaanza kufanya maamuzi mabaya. Na hiyo ndio moja ya njia ya shetani, njia ya uovu. Kukufanya wewe uhame kwenye ile hali ya kimungu. Hali ya kimungu ni utashi wako, maamuzi yako sahihi. Unapokuwa umelewa au uko kwenye drugs, huwezi kufanya yale maamuzi. Hapo ndo unaanza kufanya maamuzi mengine. Adam na Hawa walilewa tamaa. Sasa sisi tunafikiri ulevi tu ni pombe. Unaweza pia ukalewa mali. Simeelewa? Unaweza ukalewa wanawake. Simeelewa? Adam na Hawa walilewa tamaa. Wa kwanza Hawa baada ya kuliona lile tunda akalishikashika akalitamani. Sijui umenielewa? Lakini shetani hakuja akamlazimisha Sijui umenielewa?
kwamba kula hii.
Na ndio maana hata Yesu alijaribiwa na nani? Na shetani, lakini alifanya nini?
Shetani huyo Mlango.
Na kumfungulia. Sasa wewe ni nani wewe useme eti huyu mwanamke kaniwekea dawa?
Mfano mzuri ndio unasema Yesu hakufungua mlango.
Umeona? Hakufungua mlango.
Shetani alimwambia nitakupa mali zote hizi, Lakini yeye akamkemea.
Kila kitu. Mpaka ya kula. Sasa hivi tuko kwenye mfungo. Alimtest hadi kwenye chakula. Bwana, menyu hii. Nitakugeuzia hii ngoma iwe mkate.
Kwa hiyo majaribu yatakuja, vishawishi vitakuja.
Majaribu yapo, vinakuja, vipo.
Kama ni wanawake watakuja, around na wewe.
Watakuja. Tena wanaweza kaja wazuri kuliko mke wako, wanaweza kaja wazuri kuliko mme wako.
Je, utamfungulia? Okay.
Sijui umenielewa?
Kwa hiyo Wewe utafungua mlango.
Wewe utafungua, ila usisingizie nimelogwa au kuna dawa au ni shetani.
Shetani.
Mnawaonea mapepo, mnamuonea shetani.
Wanaonea.
Wanaonea. Yaani hata shetani mwenyewe anakaa na makamu kasema, ah, jamaa yako vipi?
Anashangaa.
I didn't do nothing. Umeona?
Sijafanya chochote.
Sijafanya chochote.
Tamaa zake mwenyewe.
Kwa sababu ajiulize, hivi wewe unakaa nyumbani kwako, umeacha mlango wazi, unakuja kuibiwa. Si umeelewa?
Unalaumu wezi.
Utalaumu wezi.
Wakati wewe uliwaachia kila kitu.
Umeacha. Tena sasa hii ni mbaya zaidi, hawa wanawafungulia. Kwa sababu unajua mwanaume mpaka achiti au mwanamke sio kitendo cha dakika moja.
Ni kitu cha ni mchakato.
Umeona, ni mchakato, kuna process.
Amewaza.
Na ndio maana Biblia inatuambia hata ile wazo ni dhambi. Unajua kwa nini?
Dhambi,
Kwa sababu wazo ni mbegu. Umeelewa? Mbegu ambayo Si ndio nasema, si ndio mbegu?
Wazo ndio uhalisia wenyewe.
Bila mbegu hatuna miti, hatuna mazao. Kwa hiyo ile ndio inaota. Kwa hiyo unapowaza kitu ndio kinaanza kujengeka. Ukishaanza kumwangalia mtu hivi, kumwangalia vile, wazo ile linaanza. Kwa hiyo kwa wale ndugu zangu ambao wako kwenye mazingira kazini au nyumbani wafanya kazi, unapokuwa na dada kila siku unamwangalia, zile ni mbegu. Kwa hiyo je, unamwangaliaje?
Kwa jicho gani?
Kwa jicho gani?
Nia
Kwa nia gani?
Ukianza kwa nia ile ingine, mbegu zinaanza kupanda, zinapanda, zinapanda.
Zinapanda, yeah.
Baadaye utaanza kusema huyu dada kaniekea.
Kaniloga.
Hakuna, mchawi ni wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Mchawi ni wewe mwenyewe. Sijui umenielewa hapo. Kwa hiyo jamani, msidanganyike, tusisingiziane, msisingiziane kabisa.
Haya, message sent. Message sent.